Omosh Jakababa 1 hour. Kitu ya kwanza, ukiweka siasa kwa roho utakufa haraka. Siasa umeweka kwa roho, siasa umeweka siasa kwa roho, kumbafu wewe. Siasa unaweka kwa roho hadi kama sio nani, lazima hauna akili wewe bwana. Mutaongea hadi Yesu arudi. Saa hii angalia kama uko na bibi, angalia, enda kazi nani, angalia vile utasaidia familia yako. Bado umekaa chini sijui ati Raila dialogue. Na tuongee tu hata saa hii gari ya dialogue ikuja Jacaranda, wengine watapanda. Watapanda. Wakenya ni wale wale tu. Hata sasa hivi unakuja mnadanganya, oh Raila, sijui Raila. Bwana, nasema na bado nitarudia. Kama Raila Amolo Odinga alikupea kidonda, bado unasema ati niko na Raila amenipea kidonda. Tafuta hospitali yenye karibu na yeye. Uende utibiwe. Na kama ni mbaya, usiende kwa polisi, enda report kwa chief. Kila mara Raila, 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 kumbafu nyinyi. Hata wenye hawajapiga hata kura. Wana hata ID. Hata dialogue, kumbafu nyinyi. Hata muona adabu. Baka mtoto mwenye amezaliwa juzi hana hata ID. Ati Raila sijui mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, jiulize unaenda maandamano kwa nini? Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano Gen Z rika yake ina, yani anafurahia akiwa maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano aonekane kwa TV, ikifika jioni amekaa ati mama uliniona niko kwa TV.
Swali.
So Mr. Speaker,
Omosh, kuna swali hapa.
Kuna swali Omosh. Unasema kuna watu wanaenda maandamano wapate chakula jioni, sio? Ama wapate kitu ya familia. Gen Z was very categorical na kila mtu anajua. Gen Z ilifanya tukaangusha finance bill. Ilifanya cabinet ile nyumbani. So kuja kukojolewa wengine wanatuambia we ongea as if we, yani ukosoe Gen Z kwa njia ambayo iko na hadhi ama iko na respect.
Nani ameongea mambo ya Gen Z? Mimi nimeongea mambo ya Gen Z.
No, umesema maandamano, amesema maandamano ya Gen
Nimeongea mambo ya
Kulingana na maoni ya Omosh.
mahali popote nimeongea mambo ya Gen Z.
Kulingana na maoni yake watu wenye walikuwa wanaenda maandamano.
Wa Gen Z, sio?
Hajataja nini?
Okay.
Maandamano ilianza kitambo sana.
Abu kuja ingia kwa TV.
Mwenyewe atasema.
Ulikuwa umetega sikio, ulikuwa unasikia kitu nilikuwa nasema.
Yes.
Wacha niseme jambo moja.
Mwache Omosh amalize.
Wewe kwanza wewe ni Gen Z.
Mwache Omosh amalize.
Mimi Gen Z,
Wewe sio Gen Z. Wewe ni Gen Z. Wewe sio Gen Z wewe. Hii ndefu na wewe ni Gen Z.
Si mimi nimekula nimenona bwana.
Omosh, endelea.
Wewe ni Gen Z.
Si ndio? Nitoe ID.
Wewe tulia. Wewe Nuru, wewe umetishia na watu sasa.
Mister
Sasa hivi umetishiwa unasema ni Gen Z. Hapana.
Nuru ni Mister.
Bwana mpewe Omosh time aongee. To Omosh ongea.
So Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Omosh. Ukitaka usikie, kama hutaki toka uende. Na tena sitaki maswali. So pande moja nakubaliana na wewe. Umesema wewe ni Gen Z na uko na 50 years. So maybe unaweza kuwa na miaka mingi lakini akili yako ni ya Gen Z. So Mr. Member, I'm so sorry.
Sawa, Bwana Spika, hapa tunasaidiana. Omosh uko sawa, lakini as venye tuko hapa, honorable member, haifai utusi mtu. Uko sawa.
Aya, nimetusi nani?
Kumbavu
Kumbafu ni nani? Nani?
Oh, sawa.
withdraw hiyo.
Hata tumia hiyo jina, sawa. Sawa.
Uko sawa, speech yako iko sawa, lakini haifai utusi watu.
Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Kama una ID uko underage na unaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe.
Ni sawa.
Hauna ID?
So Mr. Mimi nimeongea kumwe, we hauna ID.
Omosh, lakini matusi, avoid matusi hapa hivi.
So Mr. Speaker, mada ingine nasikia mtu anasema oh, ati watu wachukue Matiang'i akuwe president ya Kenya. Matiang'i president Kenya. Matiang'i akwa sasa huo ndiye akuwa dangerous kushinda Ruto.
Hata mimi
Tuanze kwa bwana president ya Kenya. President ya Kenya. Bwana Nuru, siwaje tu ni ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Acha maliza Omosh aongee. Bwana we, upe Omosh time aongee. Ama mko na agenda nyingine?
Mwenye sika kuja ongea. Mwenye alikuwa anataka ongea.
No. Omosh, endelea kuongea.
Unajua mimi watu kama nilikuwa nasikia tu nilikuwa nasikia.
Ongea, ongea.
Wewe ongea.
Sikaongea.
Ongea kwanza, maliza, maliza.
Wacha tu mwingine aongee, sikaongea.
Maliza, wacha maliza.
We.
Mpe aongee, wacha wewe aongee.
Maliza kwanza.